Sasa ati Mkenya atapanga line na Mburundi wakienda kuelect president.
I can't accept that.
Wa Burundi hiyo siku nakwambia tukiwapata kwa line tutawanyorosha. Ina aje kwetu serious na niko personal sasa. Tutawapiga. Hiyo siku nyewe mkuje tu na kahawa na thamos mtuuzie chai. Ile siku ile line tutakuwa tumepanga hapo kutoka nini usiku. Tutakuwa tumeshinda njaa na kai. Lakini nipate Mburundi kwa line ati anaenda kuelect president, utatuambia unafanya nini hapa Kenya wewe? Juzi niliuliza ati mnatoa wapi ID? Jirani wangu hapa saa niongeleshe. Ati nataka kumfukuza Kenya.
Nasikia wa Uganda, Waganda pia eti wanapatiwa ID. Ndio wakuje kupiga hii kura yetu, eti mpaka kura zao zishaverifaiwa. Hawa wa Burundi, wa Somalia na Waganda, waambieni, kama kuna jirani yako ni wa hizo masehemu nimesema, Mganda, Mburundi ama Msomalia, na eti anapewa ID, mwambie tu asionekane kwa laini ya kura, wapigie hiyo kura huko Uganda, waihesabie huko.
United Opposition, Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine wote kina George Natembeya. This is a serious alert. This is important and the Kenyans share this clip iende across the country, ifikie kila mtu, iende Uganda, sababu I'm addressing matters to do with Uganda. There is a polling station in Uganda, or there's a center in Uganda called Kapchorwa, mahali mass voter registration inaendelea kufanyika. Mimi nawaambianga kuwa nafanyanga research in details na nimepewa information that I don't want to disclose the identity of the person who has given me this information, but who is in Uganda, that there is mass voter registration and the people are being registered in large numbers. Mass. When we talk of mass, it means watu wengi sana. The reality is Kenya mumefunga kila mahali. Mumefunga Mount Kenya, mumefunga Kisii, mumefunga Western Kenya Natembeya, mumefunga Nairobi Sifuna, mumefunga Ukambani. Kuna mahali Ruto amefikiria kando na Kenya. I want to challenge you and also put this statement ndio muweze kuelewa vizuri. This one has informed me why kuna huyu PS mwenye alikuwa education Kipkerio Sang alipelekwa immigration. Alienda pale, unajua pale immigration na dealing mambo ya nchi za nje na Kenya. That's a center where you deal with passports. I'm asking a question. What stops passports to be released in numbers, watu wako ng'ambo wapewe ndio wafanye registration ya voters wenye wako Uganda? Nataka sasa mwanze kufikiria nje ya box. United Opposition, be vigilant, focus. Nyumbani mmefungia Ruto kila mahali. Kuna uwezekano hiyo kituo nimesikia pale Uganda inaitwa Kapchorwa, mahali Waganda wengi wanaandikishwa kama wapiga kura wakuje kupiga kura Kenya. Unajua wakiandikishwa watakuwa transported, pesa itapeanwa nyingi sana ya kutransport ya watu, wawekwe zile polling station ziko friendly na William Ruto ama na government, ndiposa pale wapatiwe protection na security, wapige kura. So I want you to be very keen. I know you are vigilant. I know we have a competent team. And that's why nimewambia Kipkelio Sang hakutolewa education kama PS. Kumbuka Kipkelio Sang aliserve government ya Kibaki akiwa PS education. Akaserve government ya Uhuru Kenyatta akiwa PS education. Mbona kwa regime ya Ruto alitolewa akapelekwa immigration? Ask yourself those questions. So mimi nimewambia, nawaambianga kuwa nafanya deep research when it comes to politics. I analyze it and also I've given you the clear picture. You should have all emergency meeting and you agree how we should move forward as United Opposition. Na mulika hiyo kituo nimewambia Kapchorwa in Uganda.
Inawezekana si hiyo moja tu, kuna nyingi sana. Niko na contact people from Uganda who have just given this information out. I don't want to reveal the identity right now. But mwelewe nchi nyingi, maybe our neighboring countries zenye wako pro Kenya, friendly to William Ruto, they can do such a kind of arrangements. So be very very vigilant as we are pushing this. Sababu chenye nimefurahia, Ruto amegundua kuwa Kenya amefungiwa kila mahali. So ameanza kutafuta nchi jirani apate kura milioni 5 nini na nini, aandikishe watu. So elewa, atatumia kila mbinu. Wait for the next episode inakuja.
Ruto knows that Kenyans don't like him, na kama Wakenya watavote itakuwa ni one term. So what he has resorted to ni kufungua boda zetu zote. Watanzania wanaweza kuja, Wasomalia wanaweza kuja, Waburundi wanaweza kuja, Ugandans can come in. Amefungua boda zetu zote, na the CS Murkomen alisema that hao watu wenye wanakuja, the foreigners, watapewa IDs na wapewe voters card. Now, how can someone who is from Somalia be mbona apewe right ya kuvote in a country yenye ameishi for less than one year? Apewe for ameishi hapa for less than 5 years, then apewe chance ya kuvote. You know this government, it will do anything and everything kupeana illusion that imepita. And I just want to tell the president, si tutakuacha na margin kubwa, tutakuwa tunakuangalia nyuma. When you at 2 million, sisi tutakuwa at 12 million. Tutakuacha na margin kubwa. You will not steal while we watch. You will not steal while we watch. Watu wa Northeastern wamechanuka. They know for a fact that Aden Duale na his clique, they are not here to save them. Aden Duale is here to save the Somalis wenye wanatoka Somalia. If uliona TikTok fulani ya mtu fulani alikuwa anazunguka Eastleigh akiuliza watu wa Eastleigh kati ya Matiang'i, Kalonzo, Ruto, Gachagua, Edwin Sifuna, who they would vote for. Every Somali who was asked alisema Ruto. Those are Northeast, hao si watu wa Northeastern. Hao ni watu wametoka Somalia, wamekuja na pesa zote, wamekuja wameiba pesa za Minnesota, zinajenga flats huko Eastleigh, and then sasa you want to give those same people a right to vote. Mtu hajakaa Kenya for more than 5 years. Watu wa Burundi, if you guys remember, kuna time Ruto alikuwa na host in a stadium and aliferry watu from Burundi to Kenya. I don't know kama walirudi ama walipewa IDs hapa, I don't know. But let me tell you, when we fix this country, tukishatoa huo jamaa juu Wajaluo at some point mtafu kusema you're smarter than this. Like kama mnachukia Wakikuyu juu wanasema one term, ya endeni mseme one term na your people. Mko na watu wanasema one term. Akina Edwin Sifuna and his clique, they're not from the mountain. Endeni mseme one term na wao, ndio hata nyinyi mkifika kwa table mtakuwa na something, okay? Si ati kusema now that Wakikuyu wanasema one term, Wajaluo watafu kusema two term. Kuna many options za one term. Go to Matiang'i, say one term na yeye. One thing is constant, one term.
Mr. President, wewe ulisema unaondoa mambo ya vetting kupeana vitambulisho. The information I have, it's collaborated. It's collaborated. Ni kwamba kuna watu mmesanya wameenda Uganda wanapatia watu vitambulisho sahihi. Huko kote wanapeana vitambulisho karibu na mpaka ya Kenya. Our tools and our people, and we can name names, wako Uganda wanapatia Waganda vitambulisho. Mipango ni kwamba wanataka kuja hapa sana sana Trans Nzoia, atawabadilishe utawala wa Trans Nzoia. Na mimi nimesema wewe kama ni Mganda, ikuwe ni Mgisu, ukuwe ni Msebei, wacha wakudanganye uchukue kitambulisho siku ya kura. Haki ya mama yangu, tuone kama utakanyaga Kenya hii. Huwezi kuja, hautakuja, utakuja kutuchagulia viongozi halafu narudi Uganda. Ya tukubali ama namna gani? Hii vitambulisho ambaye mtu amroki hapa kupata kitambulisho ni ngumu sana, lakini mtu ya Uganda anapewa kitambulisho kwa siku 5. Hapa kwetu umeapply ID, wewe ni mwanaume, ikikuja yuko na jina ya mwanamke. Hiyo ni kitambulisho gani? We know what you are doing. Hii mambo ya kufungua mipaka na vitambulisho, we know what's happened. And I'm saying peupe, the defense Of our sovereignty is a patriotic duty of every Kenyan. Kulinda mipaka ni kazi yetu sisi wote. Hatutakubali Muganda akuje atuchagulie nani viongozi. Eleza kwa maando bakanyola kumpaka. Watanipata huko. Na tutawalima nyinyi watu, jaribu. Wacha Wakenya wachague viongozi. Hata usiletee mchezo. Na tunataka wale ambao wanapeana vitambulisho pia ukuwe fair. Wasipeane jamii moja anachukua 5 days, wengine 3 months. That's called gerrymandering. Unataka kufinya finya ili mwingine apate advantage kwa mambo ya uchaguzi. Hiyo mambo hatukubali. Na kama utataka tuwapatie evidence kwamba kuna ID za Kenya zinapatiliwa upande wa Uganda, hata wangefanya kutoa heshima waita watu wakuje Kenya. Wamebeba vyombo vyetu, makompyuta na malaptops wamebeba, wameenda wapi? Uganda. Ndio wanafanyia vitambulisho. Kuna aibu gani hii? We are auctioning our country. Hata watu wa Uganda wakiona kwamba Wakenya wanatubeba aje? Heshima tu na image ya Kenya na international community imerudi chini sana. So mimi I know what I'm talking about. Badala ya kuleta askari kusumbua watu hapa, ukienda kule Kerio Valley, majangili inasumbua watu, tangu nitoke kule watu walali kwa nyumba. Ukienda Laikipia watu walali kwa nyumba. Alafu naleta askari 500 Matisi, Tuwani, Kipsongo na Falklands kuja kushika watu ambao hata hajui bunduki inakaa namna gani. Ah, bloody fucking man.
Mlisema tuko kadi is just another slogan that will come and go. So why the fuck are you people feeling so threatened? Mpaka CS wa Interior ana announce that watapeana nini IDs na kura to foreigners ahead of the 2027 general elections, mainly women and youth. Mind you, youth ni anything and everything below the age of 35. So basically, it's grown ass men and women. So basically, any foreigner from wherever, as long as ako eligible as per the government's qualifications, atapewa ID na apewe kura na atakuwa pia eligible kupiga kura come 2027. You people are feeling so threatened by the young people of this country mobilizing themselves kwenda kuchukua kura so that they can participate in their civic duty, that you're willing to go as far as kupea foreigners documents zetu zenye hawafai kukuwa nazo ndio wakuja wawapigie kura. What kind of desperation is that? The desperation is too loud and it's showing, and you people are starting to make very stupid mistakes.
Kuna ng'ombe ingine hapa Mburundi inasema ati sisi wa Kenya tunauliza wanatoa wapi ID, baada tuende tukauliza wenye wanatengeneza ID. Hebu sikia hii ng'ombe.
Wale watu wenye wanauliza ati sisi Maburundi tunatoa wapi ID hapa Kenya, enda muulize mwenye anatengenezanga bana, muulize Waburundi wanatoanga wapi ID. Sawa.
Hmm?
Sisi Maburundi bado ni Wakenya.
Na Wakenya msipochunga ng'ombe kama hizi ndo zitakuja kuwarudisha kwa mashida hizi na hizo ma ID zao. Siku ya election please, mjaribu tu kukaa kwa nyumba basi hivyo tukiwapata kwa wale tutawagonga. Sina haja niwaambie tu kweli. Hiyo siku hata kahawa msiuze, mkae tu kwa nyumba mjipatie off. Juu tukikupata kwa line tutawagonga nyinyi. Kwanza hapa Kenya mnajilea na 10 10, mmekuja kuweka watu kwa shida. Eh? Nani akirudi kwa kiti hata hiyo kahawa ya tena tutaweza kuiafford nyinyi. Wewe. Nyo acheni tu tushinde tu tumepimana pimana hapa mkifikiria ni mchezo. Tutawarudisha kwenu kwa roli nyinyi.
No, every Somali is a Kenyan Somali. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past,
People, hamwezi kuniambia situation ni mbaya hivi to an extent awase mpaka wana register foreigners to be Kenyan voters. Yani the situation is so bad to an extent awase wanataka wa Uganda, wa Somali, wa Burundi, awase wote wapewe ati kura ndo wapigie kura. Enyewe wa Kenya mnaweza pea mtu discipline. Huyo ni Ruto mnahangaisha namna hii. Enyewe sisi tunataka kumalizana naye, hiyo hatuna doubt nayo. So lakini tunataka kuambia wasi wanaitwa Wajaluo, Wajaluo, msione hii story ya one term ya Wagikuyu peke yao. No, hii ni ya Wakenya wote.
Na hapa venye mnasema ati mnataka kuvotia Ruto ati mpunish Wagikuyu, mtakuja kuregret. Sisi tumeshajipanga. Umeona hiyo handshake tumefanya pale kwa mlima, Rigathi Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta wamekuja pamoja. Mpaka ulisikia Kindiki mwenyewe akilia akisema, "No, no, no, enough is enough. I must go back to my people." Ameshajua hatapewa hiyo ticket ya kukuwa deputy president tena. Yake ilikuwa tu just appointment, just appointed to be the deputy president. Na anajua yeye hajachaguliwa na Wakenya. Sasa sisi tunataka kuwaambia namna hii. Sisi tuko kadi. Hata ukiangalia venye watu wamechukua kura. Sisi tumechukua kura even kushinda wasee wa huko. Even wasee wa huko Rift Valley ni kama wameamua kumpunish to an extent. Ndio hii hapa, hawataki kuchukua kura. Ndo one term ikuwe inevitable. Sisi tunataka na tukimshinda akiwa milioni 2 hivi, sisi tutakuwa milioni pale milioni 8. Margin itakuwa kubwa kwa sababu tunataka kumwambia usaliti ni kitu mbaya sana kwa kiongozi wa kitaifa. The way tulimsaidia, the way tutamtoa. Na sisi tuko hapo.
The federal government of Somalia have opened a national ID registration office in Nairobi to register the thousands of Somalis who are living in Kenya without any national ID ahead of the Kenya-Somalia border being reopened in April. And you know there are over 500,000 Somalis who are living in Kenya without any national ID. So you're being requested, kama hauna ID ya Somalia, please go register ahead of this particular opening that is happening in April. So Somalis, and then register for your Somali IDs.
Kuna huyu jamaa anaitwa Enduruche from Kisii, a very brilliant political analyst. Kuna video yake inaenda viral akiexplain venye kura zinaibiwa, venye kura zinakuwa registered huko UG, Uganda, so that hawa watu wakuje wavote wapi? In Kenya in 2027. Sasa juzi Kasongo mahali alikuwa alisema ati Museveni alinunua 50% ya Kenya Pipeline. That according to him venye sasa alisema, na Museveni akamwambia atanunua ile pesa atamwambia. That is to say mafuta yetu itakuwa bei inakontroliwa na Museveni, ama huyu mtu alinunua in the name of Museveni. Utapata ile bargain wamefanya ni huyu ampatie mafuta yetu na yeye amrudishe kiti in 2027 na kumpatia watu wa Uganda wakuje wa vote hapa wapi? Kenya. Alright? Sasa bidhaa zitakuwa zinapitishiwa hapa kwetu Kenya, zinaenda Uganda, zinakuwa cheaper, zinafungua economy ya Kenya kwa sababu Wakenya watakuwa wanatoka hapa wanaingia Uganda, wananunua bidhaa, wanarudi. So that is how you colonize a nation. So ukiona hata hii bei ya mafuta ikiongezwa, ni huyo mtu aliuziwa ama huyo mtu alinunua in the name of Museveni. Ana control economy ya Kenya so that to give a leeway to create an economical power hub in Uganda. 2027 is about liberating this country. Sasa hiyo maneno ya Enderuche, anaitwa Enduruche, hiyo ya kura kuibiwa. In 2022 kuna PS alikuwa wa education mwenye aliregister non-existent schools zenye zilikuwa zina receive capitation. Hiyo pesa inachukuliwa inawekwa kwa campaign, alafu hizo shule non-existent schools, they were ghost schools, zilitransmit election data ati kuna watu walipigia kura huko. That is why mnaona kamargin kalikuwa kadogo ya Raila na huyu mtu mwingine Kasongo. Sasa watu wangu, iko hivi, the same person mwenye alikuwa PS wa education mwenye alifanya hiyo kazi, sasa amepewa environment na ndio anafanyia huyu mtu hiyo kazi ya kuregister Ugandans in Uganda kama Kenyan voters. The same person huyo ndiye anatumikanga kuiba kura, and we must address that as a country. Mahali tumefika 2027, tukimaliza hii voters registration, mass voters registration, tupewe the accurate number ya the new registered voters na ile ya kitambo. Alafu 2027 kila mtu Kenya ako Na voters card. Sisi wote unaona ile kitu ilifanyika mlima inaitwa kumira kumira kana thuraku thuraku, hiyo ikuwe duplicated Kenya mzima. Kila mtu Kenya ako na ID, mwenye ako hospitali tuende tutoe watu wetu tupeleke wakapige kura. Kama unafikiria hautapiga kura na unasikia mafuta imeanza kwenda, kama unafikiria hautaamka kupiga kura kupeleka huyu mtu nyumbani, wewe utalia kuliko venye sisi tunalia. Wewe utaenda hospitali, utakufa hospitali haina nini dawa, utakufa njaa kwa hospitali. Tushikane tupiganie hii nchi. We are fighting for the soul of this country. So huo mtu alitumika kufanya hiyo kitu in 2027 akiwa Ministry of Education, huyo ndiye is the same person ako kwa ministry ya immigration anafanya hiyo kazi. So what is the strategy here? Kumira kumira thuraku thuraku must duplicated Kenya mzima, cause 2027 is about saving the soul of this country.